Na kuonya kwa mara ya mwisho na sikusikie tena ukizungumzia hizo habari. Alafu kumbuka upo katika himaya yangu.
Nalijua hilo Kigaga, lakini maagizo aliyonipa ametuambia kwamba umfungulie kule aliko, amechoka.
Narudia tena, narudia tena, we kijana, ukiniendelea kuniletea habari zako utaniona mimi mbaya. Kumbuka upo katika himaya yangu.
Haya haya,
Sasa endelea kunifuatilia.
haya haya.
Dada, huko nilipotoka nimekutana na Ndeka. Nilikuwa mimi na rafiki yangu Liboko. Amesema hivi, tuje tukwambia wewe na mwenzako ule nani sijui mkamfungue kule alipokuwepo, amechoka.
Nyamaza na uondoke haraka sana nyumbani kwetu.
Lakini amesema hivi, tusipokuja kuambia mimi na rafiki yangu Liboko tutakuja kuwa wafu hai.
Mnaogopa? Mnaogopa? Ondoka nyumbani kwetu haraka. Ondoka!
Wendeka! Ndeka! Ndeka karudi. Sijui nahisi naota. Hapana. Nipo mzima. Sioti. Ndeka! Ndeka! Hii ni vita. Hii ni vita nyingine tena bado mbichi. Vita kubwa. Sielewi karudi rudi vipi mpaka anakuja kuja live. Sio naota, hii ni live. Hii ni vita, naanza tena. Ni kama ngwe unaenda kuanzia mwisho. Nilifikiri kazi nimeshaimaliza. Huyu Ndeka aliyomrudisha nani katika himaya yangu?
Ndugu zanguni, kwa hichi kinachoendelea katika hii himaya, sisi pekee yetu watatu hatutakiweza. Ni vyema Bwana Shakaza wewe uende ukamwambie babako, kwa sababu babako wewe ni mtu mkubwa sana katika himaya na anasikilizwa sana. Tukienda kumwambia yeye atatusaidia, maana Waswahili wanasema mficha malazi mauti humuumbua. Au nyinyi mnasemaje ndugu zanguni?
Sasa unajua ya matatizo kiukweli kwa upande wetu yashakuwa mazito, na mtu pekee ya kutusaidia katika himaya hii babake bwana huyu. Sasa wewe hapo unabidi ulishike hili. Wewe ushakuwa sasa, ushakuwa mkubwa, inabidi wewe ndio sasa ndio mtoto wa kiume upambane nalo, ukamwelekeze babako moja kwa moja. Kwa sababu hizi taarifa ambazo sisi, mimi taarifa ambayo mimi mwenyewe huyu jamaa alivyonipa taarifa ile ya kwanza nikahisi masiara. Nilivyokuja kukutana naye mwenyewe live nikaona si hatari, nikaona kumbe hii himaya inakuelekea siku. Na taarifa hizi mimi siwezi kuzifikisha katika familia yao.
Itakuwa ni jambo la ajabu sana na atanishangaa sana hata alipopotea basi anaweza kanifanya mimi nikawa sababu wao. Ndugu, wewe shughulika na hili. Wewe una uwezo wa kwenda kumwambia babako na akakuelewa. Wewe ni mtu mzima sasa hizi.
Wazo lako zuri, lakini kwa upande wangu mimi sitaweza kuongea na babangu. Ni vyema mngeenda nyie mkaongea naye.
Sasa ndugu yangu, wewe pale ndo mtoto wa kiume. Sasa mwanamke anakuwa na mamlaka gani? Hata katika himaya mwanamke anakuwa na mamlaka gani ndugu yangu?
Wewe acha kelele, unaongeongea kitu kijui tu wewe. Mimi mwenyewe nilishakutana na dada yako. Amenipiga mkwala mmoja mbaya mpaka mwenyewe niliogopa. Kaniambia nikisema kwa mtu wa design yoyote yule naweza nikageuzwa chungu cha himaya. Sasa wewe mnataka mimi nigeuzwe chungu cha himaya nipikiwe?